Hali gani mwanamichezo, na tumaini umzima wa afya, nami ni boheri kabisa. Siku hii ya leo nitakusomea dondoo kadhaa za kimichezo kuhusiana na mechi ya leo ya Simba dhidi ya Azam FC, ambapo hii inaitwa ni dabi ya Mzizima. Simba dhidi ya Azam FC, mechi yao ya leo ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na katika mechi hii Azam FC waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba, na bao hilo lilifungwa na Prince Dube. Simba siku hii ya leo ameshindwa kabisa kufurukuta katika mechi hii ya leo, lakini aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara ameonekana kidogo kuwapa vijembe timu pinzani ya Simba Sports Club, ambapo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika maneno haya na yanukuu: kuku wa mdondo ndio uhalisia wao, hizo za kimataifa wanazotamba nazo tunajua ni minanilio tu, nothing more. Wamepakatwa bwana, chaguruwe kimenasia. Kina Faisal na Fiston Mayele mliwakosaje hawa wazee? 442, akimaanisha kwamba huenda angetumia mfumo wa 442 huenda wangeweza kupata ushindi katika mechi hapo ambayo ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili na kuibuka Simba na Yanga sare ya bao 1-1. Lakini tukiangalia mechi hizi kati ya Simba na Yanga huwa kidogo zinakuwa na changamoto kubwa, ambapo mara nyingi kuna muda inatoka sare na mmoja akimpatia mwenzake basi huweza kuibuka na ushindi. Lakini pia kuna timu hii ya Azam FC nayo imekuwa kwa kasi zaidi na pia imekuwa ikiwapa tabu hawa Wakongo wawili kati ya Simba na Yanga. Na Simba dhidi ya Yanga wao wakikutana siku zote huwa inaitwaga, mara nyingi tu huwa inaitwa ni Kariakoo Derby. Lakini Simba dhidi ya Azam FC wakikutana pia inaitwa dabi ya Mzizima. Pia Dar es Salaam Young Africans wakikutana na hawa Azam huwa nitwaga ni dabi ya Dar es Salaam. Ambapo nikirejea nyuma kidogo katika msimu huu ambapo Yanga walikutana na Azam FC katika dabi ya Dar es Salaam, wote walitoka sare mabao 2-2, ambapo klabu ya Azam FC ilitoka sare mabao 2-2 ugenini dhidi ya Young Africans katika mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara iliyomalizika siku hiyo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ulikuwa mkali na wa aina yake, Azam FC ikitangulia kupata bao la uongozi dakika 24 likifungwa kwa kichwa kikali na beki kisiki Daniel Amoah alimaliza mpira wa kona uliochongwa na Ayub Lyanga. Wachezaji wa Azam FC waliweza kupambana vilivyo kulinda bao hilo hadi kipindi cha kwanza kumalizika. Eneo la kiungo lililokuwa na Isa Ndala, Sospeter Bajana na Tape Edinho likionekana kucheza vyema kabisa. Eneo la kiungo cha kushambulia pembeni lilikuwa na nyota Lyanga na Kipre Junior aliyekuwa gumzo wa mechi hiyo kutokana na kiwango bora alichoonyesha, wakishirikiana vyema kupeleka mashambulizi ya hatari langoni mwa Yanga. Yanga ilifanikiwa kusawazisha bao hilo dakika ya 56 kupitia kwa Faisal Salum kabla ya beki mpya wa viungo wa Azam FC Maliku Ndoye kutupia msumari wa pili langoni mwa Yanga kwa bao safi, akimalizia pande la Abdul Suleiman almaarufu kama Sopo. Faisal akasawazisha tena dakika ya 76. Mshambuliaji Prince Dube alikaribia kuipa bao la tatu Azam FC kwenye dakika za 10 za mwisho za mchezo huo baada ya kuingia vizuri ndani ya eneo la hatari na kupiga shuti lililogonga mwamba wa juu na mpira kutoka nje. Hapo nadhani mtazamaji utakuwa umeweza kupata taswira nzima ambapo Azam FC akikutana na Yanga, pia Azam FC akikutana na Simba, huaga mechi yao inakuwa ipo tafu kweli kweli. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.